Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, siku ya kuombea amani duniani ilianzishwa na Mtakatifu Paulo wa Sita tarehe Mosi Januari mwaka 1968 sanjari na sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu Theotokos inayoadhimishwa na Mama Kanisa tarehe Mosi Januari ya kila mwaka. Mtakatifu Yohane wa 23 katika waraka wake wa kitume Pacem in terris, yaani amani duniani, uliochapishwa tarehe 11 Aprili mwaka 1963, mwaka 2023 Kanisa linajiandaa kuadhimisha kumbukizi ya miaka 60 tangu kuchapishwa kwake. Mtakatifu Yohane wa 23 anasema amani inasimikwa katika misingi ya ukweli, haki, upendo na uhuru kamili. Kila mwanadamu ni nafsi yenye haki na wajibu. Hii ni haki ya kuishi na kuwa na maisha na haki za tunu za kimaadili na kiutamaduni. Waamini na watu wote wenye mapenzi mema wanapaswa kutangaza na kushuhudia Injili ya amani duniani kwa kuzingatia utu, heshima na haki msingi za binadamu. Ujumbe wa Baba Mtakatifu kwa siku ya kuombea amani duniani hutumwa kwa wakuu wa nchi na jumuiya ya kimataifa, na pia ujumbe huu huonesha dira na mwelekeo wa utendaji wa shughuli za kidiplomasia zinazotekelezwa na Vatikani katika kipindi cha mwaka mzima. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco kwa ajili ya siku ya 56 ya kuombea amani duniani tarehe Mosi Januari 2023 unanogeshwa na kauli mbiu hakuna mtu anayeweza kujiokoa mwenyewe, kupambana na uviko 19 na kwa pamoja kujielekeza kwenye njia za amani. Katika maadhimisho ya sherehe za Noeli 2022, Baba Mtakatifu amewaandikia wakuu wa serikali na nchi mbalimbali duniani ujumbe wa heri, baraka na matashi mema katika maadhimisho ya sherehe za Noeli, akiwasihi kuonesha huruma, upendo na msamaha kwa wafungwa magerezani kwa kuboresha mchakato wa haki msingi za binadamu sanjari na hali ya magereza yenyewe kwa kukazia haki na nyajibu za wafungwa magerezani. Baba Mtakatifu anakazia kwa namna pekee kabisa umuhimu wa kulinda na kudumisha utu, heshima na haki msingi za wafungwa magerezani kwa kutambua kwamba wao ni vyombo na mashuhuda wa Injili sanjari na askari wanaopaswa kuwa na ujasiri wanapotekeleza dhamana na utume wao miongoni mwa wafungwa. Hii ni dhamana inayowataka siku kwa siku kuwa ni wajenzi wa haki na wajumbe wa amani kwa kuwakumbuka wafungwa hao waliofungwa kana kwamba wamefungwa pamoja nao, na kama wanadhulumiwa basi hata wao wahisi haya madhulumu mwilini mwao. Gereza ni mahali pa mahangaiko ya binadamu. Askari magereza wanapaswa kutambua uzito wa kazi na wajibu wao kwa wafungwa pamoja na familia zao wenyewe. Kufurika kwa wafungwa magerezani ni kati ya changamoto changamani kwa wakati huu, hali ambayo inachangia pia kudhoofisha maisha ya askari magereza kiasi hata cha kukosa imani na matumaini. Kumbe kuna haja kuhakikisha kwamba wafanyakazi na wafungwa wanaishi maisha yenye hadhi na utu wa kibinadamu. Vinginevyo magereza yatageuka kuwa ni nyumba yenye chuki na uhasama badala ya kuwa ni mahali pa kurekebisha tabia na mwenendo wa wafungwa. Inawezekana kutoa msamaha kwa wafungwa. Kuna uwezekano pia wa kuwapunguzia muda wa adhabu ili kuwawezesha wafungwa kuyaangalia mbeleni kwa moyo wa matumaini, sanjari na kuhakikisha kwamba wanatumia vyema uhuru wao. Hii ni fursa ya kuchochea moyo wa toba na uongofu wa ndani. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea ombi la Baba Mtakatifu Francisco kwa ajili ya msamaha kwa wafungwa wakati wa maadhimisho ya sherehe ya Noeli kwa mwaka 2022 ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.